Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali Mstaafu Ezekiel Kyunga ameteketeza dhana haramu za uvuvi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 105 katika mwalo wa daladala uliopo kata ya Bukondo, kijiji cha Nyasalala, halmashauri ya wilaya ya Geita. Akizungumza kabla ya zoezi la uteketezaji wa nyavu haramu, mkuu wa mkoa huo amewataka wakazi wa maeneo hayo kuendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wa vikundi vya usimamia rasilimali za ziwani BMUs ili kutokomeza shughuli za uvuvi haramu katika ziwa Victoria. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Ni zana haramu za uvuvi zilizokamatwa na viongozi wa BMU wakishirikiana na maafisa wa uvuvi kutoka wilayani Geita, ambapo baadhi ya wananchi wamesema viongozi wanaotoka wilayani wawashirikishe wananchi kwa kuwa wao ndio wanawajua wavuvi haramu na zana zao wanazozitumia.
Uvuvi haramu hapa mpaka kushirikiana na wananchi. Bila kushirikiana na wananchi uvuvi hauishi. Na mitego hizi wanazochoma ni za kusoka sehemu sehemu, za humu kijijini zimo tu zimerundikwa ndani ya majumba.
Inaonekana yani tushirikiane na wananchi wengine pamoja na BMU, lakini bila hivyo, kwa sababu wenyewe BMU wanajitoa, wanakwenda wenyewe, alafu wakiwashika wanatoa hela wanawaachia.
Afisa mfawidhi udhibiti ubora wa samaki na usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ya mkoa wa Geita, Shafiki Teri, amesema uvuvi huo haramu unaikosesha mapato serikali.
Angalia, ni zana ambazo zilikuwa kama zingekuwa zinaendelea kuvua zingeendelea kuingiza hasara katika ziwa letu, kuvua samaki ambao ni wachanga na kusababisha hasara kwa serikali kwenye swala hasa la mapato, kwamba samaki wachanga wanasababisha udumavu wa mapato ya serikali, kwa sababu ndoo moja ya samaki waliovuliwa kwenye kokoro wanauzwa shilingi 10,000 na ile ndoo ina samaki zaidi ya shilingi samaki 2,000. Wale samaki wakikaa zaidi ya miezi mitano anakuwa anafikia kilo moja, ambayo kilo moja ya samaki ni shilingi 5,000 kilo moja ya samaki. Sasa 5,000 mara zile samaki 2,000 ni karibia milioni 10 kwenye ndoo moja iliyouzwa shilingi 10,000 kwa kipindi hiki.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali Mstaafu Ezekiel Kyunga akatoa rai kwa wakazi wa kijiji hicho.
Wale ambao tunawafahamu tusiwafiche. Kitendo cha kuwaficha maana yake ni sawasawa na kumficha mchawi, ni sawasawa na kumficha mtu ambaye wewe anakudhuru. Mtu anayekudhuru usimfiche, maana kwa hayo wanayoyatenda huko ziwani sasa hivi wanakudhuru wewe na watakuja kudhuru hata vizazi vyetu vijavyo, na itakuwa mbaya zaidi kwa vizazi vyetu, kwa hawa watoto wetu hawa. Watoto wetu hawa, manake maisha ya uvuvi huko ziwani yatakuja yawe historia, kutakuwa hakuna kitu.
Doria ya ukamataji wa zana hizo zilizoteketezwa leo ulianza mwezi Januari hadi Februari mwaka huu, ambapo wamefanikiwa kupata mapato yatokanayo na faini mbalimbali kwa watuhumiwa kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 10. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.